Asilimia 95 ya waandishi wa habari wameshachanja na wachache ambao wanasuasua na kutotambua kwamba wao ni sehemu ya makundi yaliyo hatarini kupata maambukizo, kwa kuwa wao ni kundi ambao mara nyingi wako katika front line katika yale matukio au katika hadhira, na ni kuwa rahisi kuambukizwa.
Waandishi wa habari wametakiwa kutumia fursa ya mafunzo walioipata kwa kuendelea kutoa elimu kwa wengine ya ugonjwa wa COVID-19 ili jamii iweze kujua hali halisi inayoendelea nchini. Akifungua mafunzo kwa waandishi wa habari juu ya kuhamasisha wananchi kuchanja chanjo ya COVID-19 huko katika ukumbi wa wanasheria Kijangwani, makamu mwenyekiti wa Zanzibar Press Club Tabia Makame Mohamed amesema mafunzo hayo yatawapa fursa kubwa ya jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa huo kwa kuendelea kuchukua tahadhari kwa wananchi wakati wa kuripoti taarifa hizo.
Mafunzo haya yatatufunza vitu vingi sana. Yatatupa uelewa mzuri na ufahamu mzuri nini COVID-19, namna gani tunatakiwa sisi kama wanahabari ni watu ambao kwa nafasi kubwa tunaishi na jamii, lakini pia tunahudhuria mikutano mbalimbali na tunakutana pia na watu tofauti. Kwa hiyo kwa vyovyote, waandishi wa habari, mafunzo haya yetu ni msingi mkubwa sana ambayo yatatupa mwanga mkubwa wa kuona wapi tunatakiwa tujikinge ili tusevu pia familia na sisi wenyewe tusevu na kazi nyingine ziweze kwenda.
Aidha, Tabia amesema kuwa kupitia elimu hiyo wataweza kuokoa kundi kubwa la wananchi katika maeneo mbalimbali ya Tanzania kwa taarifa watakazozipata kutokana na ugonjwa huo.
Kwa hiyo pale ambapo wasilishaji mada watakuwa wanatoa mada mbalimbali, wataalamu wa afya watakuwa wanatoa maoni yao, maelezo yao kupitia utaalamu wao wa afya, tusikilize kwa makini sana, kwa sababu lengo letu ni kufanikiwa na sio kuondoka hapa tukawa hatuna kitu katika vichwa vyetu. Nadhani sisi tutakuwa walimu wazuri sana. Tukitoka hapa tutakuwa na ile awareness katika maeneo mbalimbali, ikiwemo eneo la familia na maeneo mengine, lakini pia kwa wanahabari wengine. Sisi ni kidogo ambao tumekuja hapa, lakini tuwe walimu wazuri ambao tutaweza kupeleka elimu hii ya COVID-19 kwa ajili ya kusambaza kwenye vyombo vyetu vya habari. Waandishi wa habari, kama tunavyojua kwamba tuna nafasi kubwa ya elimu kupitia media zetu. Tuna mkono mkubwa sana. Sisi kidogo sasa tunaweza tukazalisha kundi kubwa likatoa taarifa nzuri kuhusiana na elimu ya COVID-19.
Akitoa shukrani kwa shirika la Internews, katibu mkuu wa Zanzibar Press Club Mwinyi Nzuki amesema kuandaliwa kwa mafunzo hayo yatakayowasaidia waandishi wa habari kwa kuhakikisha wanatoa elimu na uelewa katika jamii kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 ili wananchi kuwa salama wakati wa maradhi hayo yakiwa bado yanaendelea na wananchi kupata elimu ya kuepukana na maradhi hayo.
Mafunzo yetu ya leo yameandaliwa rasmi na shirika la Internews kwa kushirikiana na Zanzibar Press Club, ikiwa ni mwendelezo wa mashirikiano katika ile kuimarisha masuala ya ule mradi katika sehemu, ikiwa ni sehemu ya mradi wa kukuza ule wa boresha habari ambao unaelekea kukamilika. Sasa katika kuhakikisha ni kwa namna gani vyombo vya habari vinaendelea kuwa na mchango katika kukuza elimu na uelewa wa masuala ya Uviko 19, Internews kupitia kwa washirika wake FHI 360 na USAID waliona umuhimu wa kukutana leo, na kama nilivyotangulia kuwashukuru mwanzo, lakini tu niwaambie kwamba mkutano huu utakuwa na maana sana kwa sababu tutajifunza masuala na namna gani tunaweza tukaandika hizi habari za kuhimiza hususan katika masuala ya chanjo. Kama mnakumbuka hivi sasa hii stage ya COVID tayari imeshavuka katika ile eneo la mwanzo, imekuja wimbi la kwanza, la pili, la tatu. Sijui sasa hivi tuko kwenye wimbi la ngapi, wataalamu watakuja kutuambia baadaye. Lakini mwisho wa siku tunatakiwa mambo yaende, maisha yaendelee. Tuangalie ile misingi na namna gani tuna uwezo wa kuripoti, kwa sababu bado tupo katika hiyo janga kama nilivyosema. Lakini tutakuwa na mtaalamu kutoka Wizara ya Afya, naye ni meneja wa kitengo cha elimu ya afya katika Wizara ya Afya, Ndugu yetu ambaye tumekuwa tukifanya naye kazi sana.
Meneja kitengo cha elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya Bakari Hamadi Magarawa amesema ugonjwa wa COVID-19 bado upo katika visiwa vya Zanzibar, hivyo ametoa wito kwa waandishi wa habari na jamii kuchanja chanjo ya korona ili kuweza kujikinga na ugonjwa huo, ambapo amesema hadi sasa idadi ya wananchi waliochanja bado ni ndogo, jambo ambalo hatarishi kwa afya zao.
Uviko 19 bado upo, watu wamefikiria magonjwa haya yameshatokomezwa, bado magonjwa haya yapo, tunaendelea kupata wagonjwa. Ni wiki hii iliyopita tu tumepata mgonjwa mmoja katika wilaya ya Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini, na anaendelea na matibabu. Lakini mwezi uliopita tulikuwa tuna wagonjwa zaidi ya 5. Hivyo ni kusema kwamba bado ugonjwa wa uviko 19 upo. Na namna ya kujikinga, kinga kubwa ni kupata chanjo. Hiyo ni ya mwanzo kabisa. Na tumeona takwimu zetu pale, bado tuna idadi ndogo sana, ni chini ya 40% waliochanja, ni 35.10%. Kwa hiyo tunahitaji watu wakachanje, na waandishi wa habari mnatakiwa muwe katika mstari wa mbele kuchanja. Mko katika riski kubwa, nyinyi na wahudumu wa afya ndio ambao mko katika riski kubwa, na ndio maana wadau wetu hawa ambao wanafanya kazi hizi wakiwemo Zanzibar Press Club wameona ni bora waombe nguvu, waongeze nguvu ya kutoa elimu. Mimi nishukuru kwamba wamefanya jambo hili zuri, jambo la kuwakusanya waandishi wa habari kuweza kuwapa elimu hii. Hii itasaidia moja, kuwajengea uwezo wa kutambua magonjwa haya, lakini kutambua athari za magonjwa haya, lakini kutambua namna gani ya kujikinga. Hii maana yake ni kwamba nyinyi waandishi wa habari kama hamkuwa na elimu ya kutosha, hamwezi kutuelimisha, hamwezi kuhabarisha umma vizuri, mtakuwa tu mnaongea vitu ambavyo havina evidence base. Kwa hiyo niseme kwamba tuendelee kushirikiana, tuwape habari ambazo za ukweli, za uhakika wananchi, kitu ambacho kitasaidia sana wananchi kutambua madhara ya magonjwa haya, lakini namna ya kujikinga. Ugonjwa wa COVID upo, maeneo ambao ni hatari ndio yale yale. Kwanza tunaomba sana wale ambao wana ugonjwa endelevu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya pressure, magonjwa ya kansa na magonjwa mengine, lakini wale ambao wana umri kuanzia miaka 50 ni watu ambao wako katika riski kubwa. Ukiwa na magonjwa makubwa bado hujachanja, wewe uko katika ni muhanga wa kupata maradhi haya. Ikiwa una umri mkubwa ni muhanga wa kupata maradhi haya. Kuna watu wanafikiria labda ukiwa na magonjwa afu ukachanja ndio unajiathiri zaidi, kumbe ndio unajikinga zaidi. Nawaambia wananchi wa Zanzibar kupitia vyombo vya habari tuendelee kuhamasishana, bado asilimia iko chini sana. Tunataka ikifika Disemba mwaka huu tufikie 70% ya waliochanja. Tufikie 70% ya waliochanja Unguja na Pemba. Wilaya inayoongoza mpaka sasa ni wilaya ya Chake, ina 40%. Ina asilimia zaidi ya 40. Wilaya inayofuata ni wilaya ya Mjini, angalau ina 35%. Waliobakia wote ni chini ya 30%. Na wilaya ya mwisho ambayo iko chini ni wilaya ya Magharibi A na Magharibi B. Bado hawajafikia asilimia tunayohitaji. Tujitahidi kuhamasisha, tujitahidi kuhabarisha ili tufike wakati magonjwa haya yaweze kuondoka na tuwe salama na wananchi wetu.
Akizungumzia ugonjwa wa shurua, Magarawa amesema ugonjwa huo bado unaendelea kupanda kwa kasi na kuna zaidi ya wagonjwa 316. Kati ya hao wilaya ya Magharibi B inaongoza kwa wagonjwa zaidi ya 200. Hivyo amesema hadi sasa vifo vitatu vimeshatokea ndani ya mwezi huu na kusisitiza kuwa kupata chanjo ya shurua katika vituo mbalimbali vilivyopo nchini ili kuepusha kuenea kwa ugonjwa huo.
Bado magonjwa yanaendelea kupanda, tuna kiasi ya wagonjwa 316 ambao tumewa suspect, lakini kati ya hao wilaya ya Magharibi B inaongoza kuwa na wagonjwa zaidi ya 200, wilaya ya Magharibi A ina wagonjwa zaidi ya 70, wilaya ya Wete ina wagonjwa zaidi ya 40, lakini na wilaya nyingine zote isipokuwa wilaya ya Chake tu mpaka sasa bado hatujaripotiwa kesi ya aina hii ya ugonjwa wa surua. Watoto wetu jamani, tuwapeleke wakachanje. Chanjo ya surua ni bure, inatolewa kuanzia miezi 9 na inarudiwa baada ya mwaka mmoja na nusu. Watu wasiogope, waende kwenye vituo vya afya. Vituo vyote vya afya tumewawekea chanjo za surua, waende wakajipatie chanjo, walezi na wazazi tuwasaidie watoto wetu. Lakini kwa sasa ambao tunaendelea na matibabu ni wale ambao wako chini ya miaka 5. Mpaka sasa tumeripoti vifo vitatu. Vifo vitatu na viwili vimetoka Magharibi B na mmoja Magharibi A.
Mafunzo hayo ya siku moja kwa waandishi wa habari ambayo yameandaliwa na Internews na Zanzibar Press Club kwa lengo la kuhamasisha waandishi wa habari juu ya ushiriki wananchi katika kuchanja chanjo ya corona. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.